Kishki TV, nuru ya dini yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم إخوة الإسلام، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخوتي في الإسلام، أما بعد kumshukuru Allah na kumhimidi Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika wacha Mungu wamepatwa na ufaulu. Ndugu zangu katika imani, nafasi au umuhimu wa dua katika maisha ya mwanadamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye Jami'u Tirmidhi, na hadithi hii hasanahu al-Albani, anasema sallallahu alayhi wasallam bi abi wa ummihi, yaqulu salawatullahi alayhi, man lam yas'al Allah yaghdab alayhi, yoyote yule ambaye hatomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamkasirikia. Yule mtu ambaye anaona ya kuwa hana haja ya kunyanyua mikono yake na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hatima yake hakufanya amali hii isipokuwa moyoni mwake kuna kibri, kana kwamba hana haja na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ibada. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya kwenye Qur'an akasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Mola wenu anasema, Allah anasema, amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum. Amri Allah anakuambia, ewe Muislamu, niombe, nyanyua mikono yako uniombe, na mimi hakika astajib lakum, hakika nitawaitikia na kuwapa maswala yenu. Tena Allah anasema kama hadithi iliyotangulia kusema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale wenye kiburi hawana haja na Allah subhanahu wa ta'ala, mioyo yao imejaa kibri, mioyo yao imejaa nifaq na kufr. Allah anasema sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wataingia motoni hali ya kuwa dakhirina saghirin adhilla, wataingia motoni hali ya kuwa wako katika hali ya udhalili na ufakiri. Allah tuepushe na jahannam. Allah anasema, anawaita. Allah anasema nini kwenye suratu An-Naml? Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ardi ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah anasema, Allah anajinadi, ewe enyi ambao mmefuata masanamu na kuabudu masanamu. Allah anawauliza, amman yujibu almuttarra idha daa, ni nani yule anayemuitikia mja wake pindi ambapo yupo katika hali ya dhiki, yupo katika hali ya ham na gham. Allah anasema hakuna wa kumtoa huyu mja katika jambo hili au katika dhiki hii pindi ambapo ananyua mikono yake na kumwomba Allah isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, wayakshifu suu, na Allah anaondoa baya. Wayajalukum khulafaa al-ardh, na anawajalia kuwa makhalifa katika ardhi hii. Allah anauliza ala tamami at-tauhid wal-uluhiyya, ailahum ma'a Allah, imekuwaje mpaka mkaenda kumshirikisha na viumbe vingine? Je, kuna Allah tofauti ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hatman ta'kidan, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qalilan ma tadhakkarun, wachache wenu, wachache miongoni mwenu wenye kutambua na kufikiri. Allah anasema kwenye Qur'an, na mithali ya kwenye Qur'an ya jambo la ibada ni nyingi mno. Allah anasema kwenye aya ya Qur'an ambayo aya imebeba lataif wa maarif, au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahihi Muslim, hadith qudsi. Allah anasema ya ibadi, tega sikio ndugu yangu, wallahi ingelikuwa hadithi hii moja, hukusoma hadithi isipokuwa hii moja katika maisha yako, wallahi ingelikutosha. Allah anasema katika hadith qudsi fima rawahu Muslim, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu wote nyinyi, wote nyinyi hakuna aliyeongoka, bali wote mmepotea, illa man hadaituhu, istithna, isipokuwa yule ambaye nitamuongoza katika dini yangu. Tayib, ma huwa alhal? Allah anasema fastahduni ahdikum, niombeni hidaya, niombeni uongofu, hakika na mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitawaongoa. Hadithi haijaishia hapo. Ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, enyi waja wangu wote nyinyi ni wenye njaa, wote nyinyi ni mafakiri, isipokuwa yule ambaye nimemlisha kwa neema yangu. Hakika basi, ma huwa alhal? Nyanyueni mikono mniombeni lishe na mimi nitawalisha. Ya ibadi kullukum arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum, Enyi waja wangu wote nyinyi, lau singekuwa neema yangu na fadla yangu, wote nyinyi mko katika bila mavazi, mpo katika hali ambayo isiyokuwa na mavazi, wote mpo uchi, isipokuwa yule ambaye kwa neema yangu nimemvisha. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuvisha, basi niombeni mavazi, hakika mimi nitafanya, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitawavisha. Ya ibadi kullukum dalun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, ya ibadi kullukum 'arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi, Allah tena anasema kuonesha neema yake, kuonesha fadla yake, kuonesha utajiri wake, anasema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila fi albahri. Utajiri wa Allah subhanahu wa ta'ala upo ndani ya hadithi hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu, lau viumbe vyote toka awali ya uumbaji mpaka mwisho wa uumbaji, wanadamu pamoja na majini wote wamesimama katika ardhi moja, kila mmoja akanyanyua mkono wake na kaniomba, na nikampa kila mmoja wao suala lake, wallahi haitopungua katika hazina ya ufalme wangu, kama vile ambavyo ukichukua needle, ukichukua sindano ukaingiza kwenye bahari, kisha ukachovya na ukatoa ile sindano, kitu maji mangapi au bahari itapungukiwa na nini pindi ambapo ukiingiza sindano na kuchomoa? Allah hapa anasema haitopungua wala uchembe, hata chini ya chembe haitopungua. Masahaba waliposikia hadithi hii wakasema, ya Rasulullah, ala nataallamuha? Faqala, wajib kwa kila mtu kuhifadhi dua hii au hadithi hii. Kisha hadithi nyingine, hadithi kwenye Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, haitompata mtu yoyote ham au dhiqi au masaib yoyote ya dunia, kisha akasema, akaomba, akanyanyua mikono yake na akasema, Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Anasema yeyote yule ambaye atapatwa na shida kisha akaomba dua hii, basi Allah, ambayo dua ambayo nimeisoma na Mtume alisema wajibu wa kila Muislamu, ewe unayenisikiliza, wajibu kwako kujifunza na kuhifadhi dua hii ambayo maslauha Allahumma inni abduk ibnu abdik, ewe Mola wangu mimi ni mja wako, tena mtoto wa mja wako, mimi ni mtumwa wako, mtoto wa mtumwa wako, mtoto wa kijakazi wako. Nasiyati biyadik, jambo langu lote lipo kwenye mikono yako. Dua hii kwa urefu wake imeshamili tauhid na tadarru wa tadhallul baina yadi Allah subhanahu wa ta'ala, ni udhalili baina Allah subhanahu wa ta'ala, mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yeyote atakayeomba kwa dua hii Allah atamlipa na atampa jawabu lake. Hadithi ya Saad anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'watu dhinnuni wa huwa fi batni alhuti la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ya Nabiyullah Yunus ibn Matta sahibu alhut, yule ambaye alimezwa na nyangumi, alisema ndani ya giza totoro, ndani ya tumbo la samaki, alisema nini? Allah anaeleza kwenye Surat al-Anbiya, anasema Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wakadhalika nunjil mu'minin. Alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi, alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, alikasirika baada ya watu wake kutoitikia da'wa ya tauhid, akakasirika, akaondoka katika kijiji bila idhni ya Mola wake. Allah akasema nabii huyu walidhani kwamba hatutamwadhibu, kisha Allah akamwadhibu, akamezwa na samaki, yupo ndani ya tumbo ya samaki kwenye giza totoro. Akanyanyua mikono yake na akasema la ilaha illa ant, hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, umetukuka Mola wangu, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Akawa anaikaririsha ile dua, Allah akamjibu, au kwenye Surat Anbiya anasema fastajabna lahu, tukamjibu hapo kwa papo, wanajainahu min algham, na tukamnusuru kutokana na stress na ham na gham. Allah anasema si khas kwa Nabiyullah Yunus peke yake, wakadhalika nunji almu'minin, na hii ni njia ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Yoyote yule ambaye atafuata njia hii ya mitume, hakika na yeye tutamnusuru, na hivi ndivyo tunavyowanusuru na kuwaokoa waumini. Mtume anasema ile dua ya Yunus ibn Matta usije ukaisahau ndugu yangu Muislamu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume anasema yoyote atakayeomba dua hiyo kisha akatanguliza jambo lake, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala atampa jawabu lake na atampa masala yake hapo kwa papo. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan la yanfad afdal ma yanbaghi an yuhmad, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ta'abbad. Ndugu zangu katika imani, Allah Mola wako subhanahu wa ta'ala, pindi ambapo unapomuomba na kunyanyua mikono yako na kuonesha udhalili mbele yake, hakika unapanda daraja mbele ya Mola wako. Lakini wanadamu unavyomuomba na kuwa naye karibu na kumlilia, hivyo hivyo kila unavyoshuka thamani mbele ya mwanadamu. Wanadamu wanakuchoka pindi ambapo utamuomba. Viumbe ukiviomba wanakukimbia na kukufanyia istihza, lakini Mola wako ni aks subhanahu wa ta'ala. Ukimwomba Mola wako anakupandisha daraja na anakukaribisha kwake na anakupa ziada. Basi mwenye akili na mwerevu atawapa wanadamu migongo na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kisa au kisa ndani ya Suratul Baqara, Allah anataja kisa ya Jalut, Talut na Nabiyullah Daud pamoja na aduwullah Jalut. Allah anasema falamma fasala Talut biljunudi qala inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa walladhina amanu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Jalut adui wa Nabiyullah Daud, Talut ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi la Waislamu. Talut anasema Allah kwenye kisa aliwapa mtihani jeshi lake. Anataja Ibn Kathir kwenye tafsiri al-Quran al-Azim an Suddi, anasema walikuwa wanafika 80,000, idadi ya jeshi ilikuwa 80,000. Kisha Talut akampima, akawa anawapima jeshi lake, akasema mbele yetu kuna nahar, kuna ziwa, yoyote yule ambaye atakunywa katika ziwa hili basi hatakuwa miongoni mwa jeshi langu, isipokuwa yule ambaye atachota kwa usawa huu. Na jeshi ilikuwa katika kiu ya ajabu, lakini ilikuwa ni kipimo cha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa ada, wengi wakaenda wakanywa kwenye ile ziwa au katika ule mto. Anasema Ibn Abbas kwenye tafsiri Quran Adhim Ibn Kathir, hawakubakia isipokuwa 313. Hawakubakia isipokuwa 313. Kisha wakaenda wakakutana na Jalut ambaye ni aduwullah, na kipindi hicho alikuwa na jeshi na idadi ya watu wengi. Wakasema wale ambao mioyo yao haijajaa imani, la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi, leo hatuna uwezo mbele ya Jaluta wa junudi. Wakasema wale waumini mioyo yao imejaa subra na iman, wakasema nini? Wakasema kam min fi'atin qalila, vikundi vingapi ambavyo ni vichache, idadi ya watu wake ni wachache, wamekwenda na wakawashinda idadi kubwa. Shida si katika idadi, shida au alibra ni wapi? Ni moyoni. As-sabr wathabat. Wale hapo kwa papo wakanyanyua mikono yao wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema nini? Thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin, rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ewe Mola wetu, tumiminie subra katika mioyo yetu na utujalie tushikamane, wansurna ala alqawmi alkafirin. Hii ndio dua yao. Allah mwishoni akasema nini? Fahazamuhum biidhnillah, wakawashinda. Japokuwa akili ya kibinadamu idadi yao ilikuwa nyingi, lakini kwa dua ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo chao cha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakawashinda wale makafiri. Dua ni muhimu sana katika maisha yako. Huenda mmoja wenu anasema nimeomba lakini sikupata jawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye ataomba dua basi atakuwa na ihtimali tatu, atakuwa na option tatu. Imma Allah yuajjil lahu da'watahu fi dunya, huenda Allah katika option tatu akakupa hapa hapa duniani. Option ya pili, yuajjil Allahu lahu fi dunya au yudakhir lahu fi al-akhirah, au Allah anakujalia akiba itakuwa ni ajira yako mwishoni kwenye akhira. Hiyo ya pili. Ya tatu, huenda kuna balaa kubwa, huenda balaa kubwa ilikuwa yenye kukusibu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chako cha kumwomba akakuepushia ile balaa, dua ikagongana na balaa. Katika kila hali ya muombaji hauna hasara, kila hali wewe hauna hasara. Madama umenyanyua mkono wako wewe hauna hasara. Ima utaikuta duniani jawabu, usipoikuta duniani utaikuta akhera. Usipoikuta akhera, ujue kulikuwa na msiba mkubwa kwenye mali yako, kwenye watoto wako, kwenye riziki yako, Allah akakuepushia kwa sababu ya dua hii. Na tabia ya mwanadamu, khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ana tabia ya pupa, anatamani au anapenda jambo lake la haraka haraka. Ukiomba dua, moja katika adabu ya kuomba dua, usiwe na haraka, bal alih ala Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Mola wako, karirisha karirisha karirisha, Allah atakupatia jawabu lako.
Ndugu zangu, nimalizie khutba yangu kwa kutaja adabu ya kuomba. Wengi hawajui adabu ya kuomba. Wengi huenda wasipate jawabu kwenye dua yao kwa sababu ya njia aliyomwendea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kiongozi wa nchi, mtu yoyote ambaye ana mansib kwenye community yoyote, ukienda kumwomba kwanza unaanza na introduction. Wewe ulifanya hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Then mwishoni unafanya nini? Unamwambia nahitaji kitu fulani. Vipi? Vipi kwa mfalme wa wafalme? Vipi kwenye haki ya muumba wa walimwengu wote? Vipi kwenye haki ya yule ambaye anasema limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani siku ya mwisho? Lillahi alwahid alqahhar. Anza kwanza fuatilia au jaribu kupata muda ambayo Allah anajibu dua. Wakati istijaba ambazo wanazuoni wamezitaja ni sita. Ya kwanza kwenye thuluthul akhir min al-layli, theluthi ya mwisho usiku. Hii ni muda ambayo muda mbora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ni bonus kwa wanadamu, ili kutaka kuomba dua zao, basi tafuta muda huu. Ya kwanza theluthi ya mwisho ya usiku. Ya pili baada ya adhana. Ya tatu ma baina al-adhan wal iqama, baina adhana na iqama. Ya nne naposimama hapa mpaka mtakapotoa salamu ya sala ya Ijumaa, dua yenu itakubalika insha Allah, mpaka mtakapotoa salamu ya rakaa mbili ya salatul Jumaa. Kuanzia muda huu kwenye sala yako ukiomba ni wakati istijaba. Ya nne muda gani? Baada al-asri, siku ya Ijumaa, baada al-asri qabla maghrib, muda ule ni wakati istijaba. Na ya sita kwenye adbaru salati al-maktuba qabla salam, mwisho wa sala za faradhi kabla ya kutoa salamu. Ukishaleta tashahud kisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukataawadh billahi katika vitu vinne kwenye sala yako, pale kabla imam kutoa salamu omba dua. Hizo ni sehemu sita. Na adabu ya kuomba, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala qibla, uwe katika tahara, umhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, uanze alhamdulillahi rabbil alamin, uanze na thanaa na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ulete istighfar na tauba, kisha uombe jambo lako ambalo unalitaka. Na ukihitimisha kwa kutoa sadaqa, basi kama anavyosema Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa, hiyo insha Allah itakuwa hakuna tena ihtimal ya kutokubaliwa. Lakini chunga, kuwa makini, usije ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho si halali, au qati'atu rahimin, au kwa kitu ambacho inapelekea kukatana udugu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri mwenye kupenda vizuri, na wala Allah atokubali dua yako iwapo dua yako itaambatana na madhara kwa ndugu yako Muislamu. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma aslih dhata bainina ووفق المسلمين لما تحب وترضى. اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظ غزة من اليهود المعتدين، واحفظ أهل اليمن، واحفظ إخواننا في صومال، واحفظ إخواننا في فلسطين وفي اليمن وفي الشام. اللهم احفظ كل المسلمين، اللهم احفظ المسلمين في كل بقاع الأرض. اللهم وفق حكامنا لما تحب وترضى. اللهم رخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحب وترضى. غزر أمطارنا ورخص أسعارنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل على محمد ما ذكره الذاكرون، صل عليه وعلى أهل الأطهار وصحابة الأخيار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم وارض عن صحابة نبيك صلى الله عليه وسلم، خص منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واغفر لوالدينا ولوالد والدينا وارحمهم ربنا كما ربونا صغارا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.